Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya taarifa zetu za KTN leo wikendi. Ni sehemu ya nususi ya jinsia. Bikifimbo ashafika, yuko hapa mtazamaji, lakini kabla ya kuzungumza naye tuangazie taarifa moja mbili hapa, ambapo kwenye kisa cha kusikitisha watu 12 wamefariki baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kugongana na lori kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret usiku wa kuamkia leo. Ajali hiyo ilitokea huku ulimwengu ukiadhimisha kumbukumbu za waathiriwa wa ajali za barabarani. Mwanahabari wetu George Maringa anaarifu zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo la Salgaa kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret, baada ya ajali iliyohusisha matatu na lori na kusababisha vifo vya watu 12. Ajali hii ilitokea pale dereva wa matatu husika alikuwa anajaribu kuwakwepa mifugo waliokuwa barabarani, ndipo akagongana na trela.
Ilikuwa mwendo kama saa 8:45 kuamkia Jumapili, kuambia kuna accident imetokea. Kuna wenzetu tulikuwa tumefuatana nao, na kwa kweli tulipofika kuna matatu hii ya Great Rift aliumbishwa na ng'ombe, maana aligonga ng'ombe ndiye akasway kutoka barabara kwa lane yake, akaja akakutana na lori ambayo ilikuwa na move from Eldoret to Nakuru Highway.
Abiria wote waliokuwa ndani ya matatu walifariki papo hapo, huku dereva wa trela na msaidizi wake wakipata majeraha na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Rift Valley kwa matibabu.
Yule bwana ile matatu alifuata gari na tukagongana uso kwa uso. Mimi tu nilivunjika mguu na kichwa tu pata majeraha kidogo.
Ajali hiyo ilitokea siku ambayo ulimwengu unaadhimisha kumbukumbu za waathiriwa wa ajali za barabarani. Kulingana na mamlaka ya usalama wa barabarani NTSA, ajali zimepungua kwa asilimia 10 ikilinganishwa na mwaka jana. Kulingana na mkurugenzi wa NTSA, hali hiyo imechangiwa na uhamasishaji wa jamii, japo kuna haja ya mengi kufanywa ikizingatiwa kuwa asilimia kubwa ya ajali husababishwa na madereva.
We are shortly be launching a new smart driving license whose main aim is actually towards profiling of reckless drivers, and it has all the capabilities of profiling the drivers on our roads so that the rogue drivers who are not able to abide by the traffic rules can be kept off our roads.
NTSA imeahidi kuimarisha mikakati zaidi ili kuhakikisha kuwa visa kama hivi havishuhudiwi tena. George Maringa, KTN News.